Mambo vipi mtazamaji wa kipindi chako pendwa kabisa cha Container? Mimi naitwa Gabi Mtanzania. Leo kwenye Container nimekuletea mmoja kati ya wafanyabiashara, mwanamama afahamikae kwa jina la Mama Tina. Ni mfanyabiashara ambaye amejitafuta na sasa akajipata, lakini changamoto alizopitia huko mwanzo za kibiashara, kutishiwa, kunyang'anywa eneo la biashara akiwa mkoani Mwanza, anakuja kutufungulia Container. Mwanzo mwisho, nini kilitokea na aliwezaje kusimama? Mama Tina, mambo vipi?
Poa safi, mambo.
Fresh, uko poa?
Niko poa.
Sauti kama itoki hivi au umerogwa tena?
Walishashindwa, nimesimama tena.
Habari ya Dar es Salaam, habari ya Mwanza.
Niko poa kabisa. Sijui wewe.
Uko Dar sasa.
Niko ndani ya jiji.
Hongera. Mama Tina ni mama wa watoto wangapi? Tuanzie hapo kwanza.
Mimi ni mama wa watoto watatu. Nina watoto watatu wote wa kike. Wa kwanza ni binti ambaye ni Tina mwenyewe, ana miaka 22. Wa pili ni binti pia anaitwa Husna, yuko yuko form 1. Watatu yuko darasa la tatu anaitwa Hajla. Wote ni watoto wa kike.
Babao yuko wapi?
Baba yao sijui alipo mpaka sasa hivi.
Baba wa watoto watatu hujui alipo. Sababu ni nini hapo?
Ni mambo ya maisha, riziki iliisha kwangu akaamua aondoke.
Nini kilisababisha?
Katika mapenzi unajua tena kuna riziki. Kuna riziki za maisha na riziki za mapenzi. Riziki yangu iliishia hapo, akaamua niache.
Alikuacha, ulimwacha?
Yeye aliondoka.
Kwa nini hukumtafuta?
Sikuweza kumtafuta. Mtu ameondoka nitamtafuta vipi wakati kaniachia zawadi ya watoto?
Safari ya maisha bila baba wa watoto ilikuwaje?
Safari ya maisha bila baba watoto kwa kweli ni ngumu sana sana sana, sikwambie mtu. Ni ngumu sana kuwa mama peke yako, ulee watoto, usomeshe, ulipe nyumba, sijui, ni ngumu. Lakini tu nimepambana, nimeweza.
Pole sana.
Asante.
Shusha pumzi, naona unaemea juu juu unaposikia hiyo story. Kuna kitu ndani yake hapo. Hebu tufungulie kwa kidogo tu japo kwenye container tujue ugumu unaopitia au ulioupitia.
Cha kwanza huwa sipendi kuongelea habari ya baba watoto wangu kwa sababu ninamchukia mno. Hata yani nikikuta kagongwa na gari mimi namuongezea tairi nyingine. Kwa hiyo huwa sipendi kuiongelea. Ndio maana nimeshusha pumzi kwa hasira, umenikumbusha mbali.
Kagongwa na gari na unaendelea kumgonga.
Na yeah.
Alifanya tukio gani ambalo bado unasema siwezi kumsamehe?
Ni mwanaume ambaye nimemkuta hana kitu kabisa kabisa kabisa. Ni mwanaume ambaye nimemkuta ni dalali wa magari. Kaniuzia gari ya kwa, kamuuzia mamangu gari ya kwanza. Tumeenda naye tukawa tumeuza kisehemu nyumbani kwetu, nikapata mimi mgao wangu nikampatia, akaanza kuuza magari. Kapata pesa, kapata Mwarabu, kaondoka kaniachia watoto. Kwa hiyo huwa sipendi hata kumuongelea.
Itakaa vizuri kama tukisema kisa Mwarabu akakuacha soremba.
Yes, Mwarabu.
Ukulipambania penzi lako kwa maana Mwarabu asikutingishe na wewe ndo mwenye jimbo.
Niliamua nimwachie Mwarabu. Sikuweza kulipambania kwa kweli.
Na bana, tupo kwenye container, tuko na Mama Tina anatuambia safari ya maisha yake sasa kujitafuta. Ulikuwa ukifanya biashara mkoani Mwanza na biashara yako ilikuwa kubwa sana. Ulikuwa na mgahawa na sehemu ya baa. Nini kilitokea mpaka ukaachana na hiyo biashara?
Kilichotokea ni kitu ambacho wengi wanapitia lakini wanashindwa kupambana nacho kwa sababu ya tamaa tu za watu wengine. Nilikuwa nina baa, nilikuwa nina jiko hapo hapo baani ambao nilikuwa naweza kuuza ng'ombe mzima kwa siku moja. Hilo eneo lilikuwa mgodini, panaitwa Mwakitolyo Kahama. Huo mgodi ulikuwa ni wachimbaji wadogo wadogo. Nimelikuta hilo eneo lipo wazi kabisa na ni chafu kabisa. Nikaanza kulirekebisha mwenyewe, kaelewana na mwenye eneo, nikamlipa baadhi ya pesa kwamba nikae pale miaka mitatu, then nianze kulipa pesa ambayo tutaelewana. Kwa hiyo nikawa nimejenga tu vizuri, nikaendeleza sehemu ya bana ya chakula. Nimefanya biashara mwaka wa kwanza, wa pili, akatokea kaka mmoja, kuna kaka mmoja ambaye alikuwa ni mchimbaji.
Wamegombana na mke wake akachua mtoto wa miaka 3. Siku moja amekuja kaka mmoja ambaye ni kota wa dhahabu, wale wanaonunua dhahabu. Akawa amemuita huyo kaka anaitwa Godi, akamuitia pale bani kwangu. Wakati wanakuja mimi sikuwepo, waliendelea na huduma, wakanywa vinywaji, wakala chakula. Sasa wakati wanakunywa vinywaji, kitoto kile cha Godi kikachukua chupa ya pombe, kikaa kimeiweka mdomoni. Ile chupa sikujua kama ilikuwa na maji ndani yake au haikuwa na maji, kwa sababu mimi sikuwepo eneo la baa siku hiyo. Yule kota akawa anamrekodi, anaitwa Oscar, akawa anamrekodi yule mtoto sasa, kunywa ni kuongeze, kunywa ni kuongeze. Kwa hiyo ile clip akawa ameiposti kwenye status yake ya WhatsApp. Ile ikaenda sana. Watu wa jinsia sijui na watoto ndo wakawa wameiona. Siku mbili wakawa wamekuja pale baani. Wakaja wakamkamata huyo aliochukua clip na mwenye mtoto. Mimi nikapigiwa simu na meneja wangu, nikaambiwa kuna matatizo huku baani, njoo. Kwa nikawa nimetoka Mwanza mjini nikaenda kule baani. Ile nafika baani ambapo niko chini ya ulinzi. Kwa nini? Mtoto amenyweshwa pombe kwenye baa yako na imemletea shida. Nikamwambia ndio ni baa yangu, lakini sasa alikuwa na baba yake, kwa sababu mimi sikujua sheria kwamba mtu akiwa na baba yake na mama yake ba labda mtoto mdogo kuna tatizo, nilileta ubishi. Lakini baadaye polisi nikaelewa, niliwekwa ndani Kahama siku 3.
Na wakati tukio hilo linatokea, kwanza ulikuwa ni muda gani, na huyo mtoto alikuja na wazazi wake wa kumzaa au ni watu tu ambao walikuwa wameongozana nao?
Alikuja na baba yake wa kumzaa. Kwa maelezo ya wafanyakazi ilikuwa ni saa 9 mchana. Kwa hiyo ilienda ikafika mpaka saa 12 wakawa wameondoka pale baani. Lakini tayari walikuwa wameshachukua clip na ameiposti huyo mtu alokuwa naye. Kwa mimi nimekaa Kahama polisi siku 3, ya 4 tukapelekwa Shinyanga, zamana ikataliwa. Tukapelekwa Shinyanga, tumefika Shinyanga akakubali zamana, tukatolewa. Tumetolewa kwa kipindi kilikuwa ni kipindi cha corona ambacho kilikuwa ni kigumu sana kwangu kwa kweli. Siku ile baa ilifungwa kwa muda kama wiki 2, baadaye wakaja wakaifungua. Watu wa serikali wakaifungua, wakaniruhusu niendelee na vinywaji huku naendelea na kesi. Sasa kipindi kile wachimbaji tena kule ni watu ambao yani wakiona polisi wanaogopa sana, hawajazoea mambo ya polisi, sijui kukamatwa na nini. Wakasema bwana, sisi hatuwezi kuwa kwenye hiyo baa tena kwa sababu tunarekodiwa, tunakamatwa. Kipindi hicho pia cha corona watu wakaogopa sana. Ililetea shida sana. Ile kesi niliendesha kama mwaka mmoja hivi. Nikakizi vigezo vya mahakama, nikawa huru.
Ukaonekana hauna kosa.
Nilikuwa na kosa. Kosa langu lilikuwa ni kutozuia mtoto wa chini ya miaka 18 kuingia baani. Kwa hiyo nilisomewa vifungu vyangu, nikahukumiwa, nikakizi vigezo, nikawa huru. Nimetoka pale sasa naenda kujitafuta ili niendeleze baa. Hakuna mtu anayekanyaga baani, washaogopa wachimbaji. Nimekaa siku moja naletewa clip. Shangazi, hebu ona mimi toka huko anda shangazi vijana. Ananiambia, bwana shangazi, unajua Oscar kumbe alikufanyia vibaya, hebu angalia alivyokuwa anaongea. Kaenda kwa mwenye nyumba yako, huyo mwenye eneo na yeye alikuwa ni kota wale wanaonunua dhahabu. Mimi lile eneo alimwambia kwamba huyu kajenga kwa bei gani? Mimi nilijenga kwa milioni 2. Akamwambia mimi nakupa milioni 6. Muondoe huyu dada, vunja mkataba. Kwa hiyo hata kile kitendo cha kuja kurekodi pale alikuja makusudi ili anikomeshe mimi. Nilivyoisikia ile na mwenye eneo tayari alikuwa ameniambia hapana, amesababisha matatizo, polisi wanakamata hapa watu mara kwa mara, kwa hiyo mimi nakufukuza. Hiyo iliniumiza sana katika maisha yangu, sitaisahau. Nilikaa na maumivu makali ambayo ilinipelekea hadi nikatamani nijiue. Lakini nilikaa siku moja niko Mwanza nimelala, nimekunywa pombe nyingi sana. Mtoto wangu mdogo alikuwa chekechea, anakuja kuniambia mama, sijanywa uji nina njaa. Nililia sana Gabi, yani nililia kwa uchungu. Nikikumbuka sina baba watoto, alafu watoto wangu, mtoto wangu hata uji unamkosa, kati kwa siku nilikuwa na uwezo wa kupata hata 50,000. Iliniumiza sana. Nilichokifanya nikanyanyuka tu pale na pombe zangu, nilikuwa na gari fulani Nissan Tiida Latio, nikaenda kuiuza kwa bei ndogo sana. Nikatoka pale nikaenda paka kule polini kule nilipokuwa nimeweka baa. Nikaenda kuuza kila kitu ambacho unaona kwamba kilikuwa pale baani, niliuza kwa bei ya hasara.
Nilivyorudi nikaenda shuleni kwa watoto, nikawalipia ada miezi 6. Kuna mtu mmoja siwezi kumtaja jina hapa, nilimuomba siku moja 10,000 ya kula, akaniambia sister, nakutumia 10,000 ya kula, lakini hiyo 10,000 haitakufaa. Unaonaje ukija Dar es Salaam uje angalau ufanye hata biashara za kusuka kwa watu, kwa sababu wewe ni mtu ambaye unajua sana kusuka. Lile wazo nikawa nimeliona ni zuri kwa kweli. Niliomba lift kwenye, kuna kakangu mmoja ana mabasi, nikaomba free pass, nikawa nimekuja mpaka Dar es Salaam. Nikafikia kwa huyo ndugu yangu ambaye aliniita, nikaanza sasa kwenda kuomba kusuka Kariakoo kwenye meza zile. Nimesuka pale kama miezi 2. Huyo ndugu yangu akaniambia kwa nini usiweke mezani hapa makeup, wewe si unajua mambo ya makeup. Sasa kipindi hicho binti yangu na yeye alikuwa anajua jua kupodoa podoa mambo ya makeup. Nikawa nimemtumia nauli, akawa amekuja, tukawa pale mezani wote tunauza hizo makeup. Gabi, sikuishia hapo kupitia mapito. Kumbe yale yalikuwa madogo.
Kabla tujaenda kwenye mapito mengine, natamani kurudi nyuma. Uliniambia kwamba huyu jamaa ambaye alipiga ile clip, ikaja kuonekana ile clip ukampelekea mama mwenye nyumba wako, na mwenye nyumba wako akawa kukuzidishia gharama ya kodi, lakini pia akasema uondoke kwa sababu mmesababisha matatizo. Nini kilitokea kati yako wewe na mwenye nyumba baada ya kujua kwamba clip ambayo alikuwa anapiga yule jamaa aliipiga kwa makusudi ili kukukomesha kuweza kutoka kwenye eneo lile la biashara?
Mwenye nyumba sikuwa na tatizo naye kwa sababu unajua pesa ni shetani. Pesa anaweza kaa mtu amekupa 50,000 lakini akaja mwenye 100,000, ukapokea mwenye 100,000, ukasahau yule mwenye 50,000 mmetoka naye wapi. Kwa hiyo sikutaka kuongea na mwenye nyumba, ila nakumbuka nilimfuata huyo Oscar mwenyewe nikamwambia unavyotaka kuumiza watu. Kwanza nilimsikilizisha clip, nikamwambia hii sio clip yako. Akaniambia ni mimi, kwa unasemaje? Kachukua bastola. Nikamwambia niue kwanza, ushaniua kwa sababu mimi familia yangu haina maisha tena, watoto wangu waona mwaka mzima hawajaenda shule kwa sababu yako. Unasemaje? Nikamwambia nisikilize. Maneno haya hata nikifa leo watoto wangu watakulilia, na ukitaka kumuumiza mtu uangalie unaumiza wangapi nyuma yake. Mimi nakuachia eneo, wewe endelea na biashara na nimekusamehe kabisa. Kwa hiyo nikawa nimeondoka.
Umetaja bastora hapo, kwa maana alitoa bastora kwa sababu gani?
Ni ubabe tu watu wa mgodini, akiwa na hela, yani akimiliki bastola naona maisha ameyaweza, ndio hivyo. Yaani ni mtu alikuwa na vurugu vurugu sana hata kule mgodini, yani sana tu.
Vipi wale wateja wako ambao walikuwa wanajua kabisa kwamba umeonewa na hii clip au kupiga wewe na imepigwa hiyo clip kwa ajili ya kuweza kuwatishia tu, na huyu mtu alitaka kwa ajili ya kuchukua eneo lako la biashara afanye biashara yeye, wateja wale walikuwa wanakupenda walikuwa wanasemaje kutokana na hicho kilichokutokea?
Wengi waliumia sana. Wengi waliumia sana, lakini hakukuwa na chaguo kwa sababu kule ni mgodini. Unajua wachimbaji ni kama watoto, mmoja akiondoka wote wameondoka.
Pole sana. Uliniambia kwamba huo ulikuwa ni mwanzo wa mapito yako. Ni mapito gani mengine ambayo ulikutana nayo?
Nimepitia mapito ambao sasa mtazamaji au msikilizaji anisikilize vizuri kwa makini. Kama kuna mtu ana mapito ninao ya kwangu ambayo ni makubwa, yani ni hivi, huwa nikilala mpaka saizi namwambia Mungu niambie chochote nifanye, umenipitisha mbali.
Kaa tayari, container inaendelea kufunguliwa. Gabi Mtanzania, niko na Mama Tina. Karibu.
Mimi nikiwa pale mezani nilisafiri kwenda nyumbani kwetu, nikamwacha mtoto wangu ambaye ni Tina pale mezani anaendelea kuuza makeup. Nilienda nyumbani kwetu, wakati niko mgodini nilibahatika kujenga vijumba vitatu. Kwa hiyo nilivyotoka pale mezani nikasema ya nini nimekaa mezani na nyumba moja ambayo haina nani sana mtu kuhamia na nini, nikaenda kuiuza. Nikarudi nikapata flame Kariakoo, nikapanga flame, nikaendelea na kuuza makeup. Kweli Mungu akanibariki kabisa. Kaanza kuuza makeup vizuri kabisa. Kilichotokea bwana, kuna dada moja akaniingiza kwenye mchezo wa kila siku.
Upatu.
Wanaita upatu Dar es Salaam. Jamani, huyo dada kaniingiza kwenye mchezo, mimi sijawahi kucheza mchezo, sijui maana ya mchezo, kanishawishi nikaingia.
Mama Tina nikawa nacheza 300,000 kila siku. Kwa kujua kwamba napokea milioni 27. Kila siku napeleka, kila siku napeleka. Mwisho wa siku nakuja kuambiwa pesa haipo. Nilikuwa napeleka sehemu gani? Hatuna mchezo wa online. Kama kweli nilikuwa napeleka online, hizo namba ziko wapi? Mimi sikujua, napeleka tu daftari linaandikwa hapo na huyo mtu alikuwa na duka. Nikawa nimedhulumiwa milioni 27 300,000. Nikabaki mweupe. Flame nauza maboksi Gabi. Yaani ni mweupe, mteja akipiga simu, Mama Tina nataka seti ya makeup. Unamwambia nakufuatia store. Sina store. Ile hela yake alipe ndio uende kwenye maduka ya wenzio ukakusanye hiyo seti umpangie. Ndio upate hiyo, kama ni 50,000, kama ni shilingi ngapi. Nilipitia magumu ambayo nilikaa chini nikakumbuka nilipita kugumu zaidi. Toka nimezaliwa sijawahi kulala polisi, si nililala. Nimezulumiwa hela lakini mikono ninayo. Haya, naendelea hivyo hivyo, nikaendelea hivyo hivyo kuposti kwenye mtandao. Mtu anayedharau mitandao ni mjinga. Yaani simu zinatusaidia mambo mengi sana. Niliendelea hivyo hivyo kwenye mtandao, nikawa nachukua na posti hivyo hivyo mimi na binti yangu. Tukapata tena mtaji. Tulipata kama milioni 4. Milioni 4 kwa makeup ni hela nyingi sana. Tukajaza tena ofisi. Tumejaza ofisi, nikaja nikapata pigo kubwa kuliko yote.
Tena. Ni pigo gani tena hilo?
Sitasahau. Yaani naona hilo ndo la mwisho. Mungu akinipa jaribu lingine itakuwa tilionea. Maana sasa ukipewa jaribu nafikiri unatengenezwa kuwa dhahabu zaidi. Nilikuja kupata jaribu bwana, binti yangu anapenda mambo ya muziki sana. Sasa nikasema mimi ni mama, huyu mtoto kwenda studio peke yake hapana. Nimtafutie mtu mzima amsimamie. Niko napiga story na dada mmoja hapo Kariakoo, akaniambia mimi nina mtu wangu. Tena yuko kwenye media miaka mingi, simtaji jina. Huyo mama tukaenda kumtafuta, akaniambia mimi kumsimamia mwanao ni milioni 7. Utanipa kwa mtatu. Jamani, duniani kuna dawa, kama ni midomo tu, kuna watu wamebarikiwa kuongea. Nilienda Gabi nikakopa pesa ya riba ya kulipa kila siku, nikakopa milioni 5. Nikampelekea yule mama. Hakuna cha mziki kumpeleka popote. Akaja akaniambia sijui kuna passport watoto wanatakiwa kwenda Nairobi. Nikatoa milioni 2.5 nikampa. Sijui natakiwa sijui mtoto apelekwe si wapi na gari, nikatoa nikampa. Kuja kufuatilia hakuna cha mziki, hakuna cha nini, nimetapeliwa. Tunaanza kumwomba pesa, kaenda kushtaki polisi Oysterbay. Napigiwa simu. Mama Tina fulani unamjua? Nikamwambia namjua, unahitajika polisi. Da, ni polisi naiogopa kweli jamani. Polisi naogopa. Polisi naogopa jamani. Hata nikiona tu gwanda labda imeanikwa pale mimi napita mbali sana. Nikasema polisi tena? Mimi nikajua tunaenda tu kushauriwa, labda tumempigia kelele sana kuhusu hiyo pesa. Gabi nafika mimi naambiwa wewe ndani umetishia kwa message kumuua huyu mama, mtoto wako kamzalilisha na yeye ndani. Alo. Hela yangu nimezulumiwa mimi, polisi nikawekwa mimi na mwanangu. Yaani hilo ndo sitalisahau mpaka naingia kaburini.
Pole sana.
Asante.
Maisha yaliendaje? Kutoka Mwanza kuja Dar es Salaam tumesikia. Maisha yakoje kwa sasa?
Kama nilivyokuambia kwamba ukipata majaribu sana, Mungu kuna kitu anakupa. Mimi nimetokea kwenye mapito ambayo nimekwambia hilo lilikuwa la mwisho. Nikaja nikakutana na kijana mmoja, ni mdogo, ananiita shangazi. Shangazi, akaniambia shangazi, wewe unajua kusuka? Maana nilikuwa nasuka suka pale dukani. Hebu anza mambo ya nywele. Nikamwambia mimi mtaji wa nywele sina. Akaniambia hapana, wewe anza mambo ya nywele. Hizo hizo nywele za bei ndogo anza nazo. Mimi nilianza kuuza nywele, nilianza na shilingi milioni 1,500,000. Mteja akija kununua nywele ya 50,000, nakimbia tena naichukua 50,000 nairudishia, zikifika 2 hivyo zinakuwa 3, zikafika 5, zikafika 10 hivyo. Nimeenda hivyo hivyo, mwisho wa siku Mwenyezi Mungu Bwana fundi. Nikaja nikapata mdhamini mmoja akaniambia, mimi nakupa shilingi milioni 20 hii hapa, uuze nywele lakini utanirudishia ndani ya miezi 6 bila riba. Kwa hiyo nilipata hiyo hela, nilienda China mara moja kwa sababu tayari nilikuwa nimeshaambiwa machimbo kila sehemu. Nikaenda miezi 5 tu ilivyokamilika nikampa pesa yake. Kwa hiyo hapo mimi ndo nilipoanzia na mpaka nilipofikia hivi leo.
Huyo ndio Mama Tina ambaye nimekuambia leo anatufungulia kontena na yeye ndio anatufungia kontena. Natamani utufungie kontena kwa maneno mazuri kwa wanawake wa Kitanzania ambao labda washawahi kupitia mikasa kama yako wakakata tamaa, lakini pia watu mbalimbali wanaokusikiliza na kukutazama kupitia Global TV kipindi cha Kontena. Chochote kile ambacho nataka kuwashauri na kuambia kuhusiana na magumu ambayo ushawahi kuyapitia na ukanyanyuka tena.
Cha kwanza mimi napenda kumwambia mwanamke mwenzangu, umeachwa na mwanaume, umeachiwa watoto, hao ni zawadi yako. Amka upambane tena. Na usikate tamaa, umezulumiwa, si umefanya nini. Na michezo wanawake muiache. Jamani, tunazulumiwa sana lakini hatuongei, tunanyamaza tu. Kitu kingine, mimi hapa Mama Tina sijasoma kabisa, hata kuandika sijui, lakini naweza kwenda China kwa mwezi mara 2. Wewe uliosoma mpaka degree umekaa nyumbani unasubiria uajiriwe. Mimi nawashauri jamani, waamke, wapambane, wafanye biashara. Wasichana wa chuo, zile boom zenu badala ya kwenda kufanyia mambo mabaya, fanyeni biashara. Simu mnazoweka bando 400,000, 500,000, unaanzia biashara. Ukishindwa tuombe ushauri, hata sisi tuliopitia magumu, tuliozaliwa familia maskini, tukupe ushauri uendelee na maisha. Nawapenda sana jamani, karibuni sana.
Mtazamaji wa Global TV, Mama Tina amekufungulia kontena na ameweza kukufungia kontena. Inawezekana ukawa umejifunza kwa namna moja au nyingine kutokana na stori yake ya maisha, ugumu, misukosuko, kujitafuta mpaka kujipata. Lakini pia ametoa ushauri kwa wakina mama ambao wana elimu zao, wengine wako tu majumbani wanataka kuletewa na kudaka na vitu kama hivyo, kujishughulisha na kupambana mpaka mwisho ndio mpango mzima. Kama una stori yako unataka kuileta hapa kwenye kontena, namba yangu ya simu ni 0674 883067. Hiyo ni namba ambayo inapatikana kwenye WhatsApp na tunaweza tukapiga story kwa kupigiana simu moja kwa moja na kushauri chochote kwenye kipindi hiki cha Kontena. Nyuma ya kamera bana yuko Zakaria Master Gamondi na timu ya Ushindi. Bana, hii ni noma sana. Siku nyingine, wakati mwingine, kipindi kingine kwenye Kontena.